Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport, mahala pekee unapopata update zote za kimichezo zinazojiri kitaifa na hata kimataifa. Baada ya taarifa rasmi ya Simba Sports Club kumalizana na mchezaji wao raia wa Zambia mwenye umri wa miaka 30 Clatous Chota Chama, siku ya leo mchezaji huyo ambaye maarufu jina lake ni Mwamba Lusaka kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram amewaaga mashabiki zake, viongozi pamoja na wachezaji ambao walikuwa akiwacheza nao ndani ya Simba. Nikinukuu, ameandika kuwa "The love we share is unbreakable. It's been a while since I last posted anything on my social media account simply because I have been waiting for things to be official done, but it seems like time is not on my side and I can't keep on leaving you in the dark. My story started when I landed in Dar es Salaam, Tanzania back in 2018. I didn't know if I will be able to get along with people speaking Swahili or find a place in people's hearts. But the love I received is second to none, something that I will cherish for the rest of my life. I can't express I feel about Simba in few words, and it is still hard to believe that my name won't be commentated by Baraka Mpenja next season or wear jersey number 17 for the club I consider home. To Simba Sports Club's chairman, Mr. Mo Dewji, the CEO, Ms. Barbara Gonzalez, the club's management, the technical bench, and my beloved fellow players. It's been an honor to work with you all. I humbly thank you for all the support and love we shared in the past 3 years that I have been with the club. I live with no regret because I believe I have given my all to the club and the club has given me everything I needed as a professional player. Football is an endless journey. You board, travel, land, settle, and when the time comes, you go through the same process over and over again. I believed my time to start a new chapter has come. I thank the management for the kind gesture towards my request and the professionalism exhibited while negotiating with a new club. To my beloved fans, you guys have always been my leaning shoulder. Your impeccable love can't be compared with anything in this whole world. Thank you for your constructive criticism, which taught me not to settle for less. Let's keep connected via social media, and I will always be cheering Simba Sports Club through sun and rain unless I play against you in CAF Champions League. Goodbye is the saddest word to say right now, but life has to go on. Thank you everyone at Simba Sports Club, and my love for you will always be steady and iconic like the street of Msimbazi. Asanteni sana. Maneno hayo yameandika Clatous Chota Chama, na kwa haraka haraka nikitafsiri anamaanisha kwamba ni muda mrefu tangu ameacha kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ama mtandao wake wowote wa kijamii, na akielezea sababu hiyo ni kwamba alitamani vitu vikamilike ama mkataba wake kuingia katika klabu yake mpya ya RS Berkane ya nchini Morocco ukamilike, ndipo atapotoa taarifa kwamba kwa nini ameondoka na anaelekea wapi. Lakini aliona mambo yameshamalizika Instagram na watu wakiongea ama watu wakitoa taarifa zake, na akaona kama anawaacha watu kwenye giza nene. Akaelezea pia kwamba historia yake toka amefika Tanzania ilikuwa ni 2018. Alikuwa hajui kama ataelewana na watu, atajua Kiswahili, lakini amekuja kushangaa amepata moyo, kwani watu wengi walimpenda na kumweka moyoni. Hawezi elezea ni jinsi gani anaipenda klabu ya Simba kwa maneno machache, lakini anaamini anaipenda, lakini pia Ni ngumu kuamini kama jina lake litaacha kutangazwa na mtangazaji mkubwa wa mpira hapa nchini Baraka Mpenja kwenye msimu ujao, na hataendelea kuvaa jezi nambari 7 mgongoni ambayo alikuwa akivaa mwamba huyo wa Lusaka. Lakini pia amemshukuru mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mo Dewji, lakini pia CEO ama mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez, lakini pia benchi la ufundi na wachezaji wenzie, na anawashukuru kwa support ambao walimpa na kufanya mpira kuwa mzuri na watu wengi kuupenda. Lakini pia kwa mashabiki zake ambao walikuwa wakicheza na wenyewe wakimsupport na wakimpa support kubwa katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia michezo ya kimataifa, anawashukuru sana na hana neno lolote ambalo anaweza kuambia likawa na uzito ama ukubwa ule ambao kwa mapenzi ambao walikuwa wakimpa. Anawashukuru sana. Neno kwa heri kwake ni neno lenye huzuni sana na gumu kusema, lakini kwa sasa maisha lazima yaendelee. Anaishukuru sana Simba na mapenzi yake kwa Simba yataendelea kuwepo kama neno Msimbazi lilivyoendelea kuwepo katika mtaa wa Kariakoo kule Kariakoo, ambapo neno hilo linaitwa Msimbazi, matawi la Simba ama makao makuu ya Simba Msimbazi. Anawashukuru sana na akamalizia kusema kwa asanteni sana. Haya ndio maneno ambayo ameandika Clatous Chota Chama kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Na hivi sasa Clatous Chota Chama ataendelea kuwepo pale RS Berkane na akijiungana na nyota mwingine wa Yanga Tuisila Kisinda ambaye naye pia alisajiliwa na klabu hiyo ya RS Berkane ambayo anaifundisha mwalimu wa timu ya taifa ya Kongo Florent Ibenge. Kwa taarifa nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.